Wimbo ambao mlikuwa mnauimba huu wa kutoa ubingwa na sherehe hatimaye mmelipata kombe lenu.
Ya, sherehe zimefana, ubingwa umefana, wananchi tunatamba. Unajua watu wanaweza wakaiona hii mechi ya leo ilikuwa ya Yanga peke yake na kukabidhiwa kombe lao, lakini kwetu sisi ilikuwa zaidi ya mechi mpaka ilipofika dakika ya mwisho ya mchezo Faisal anafunga goli, afu tulikuwa tunaambiwa kuna mtu kule Chamanzi ashafunga mengine mawili na saizi ndo anaongoza. Kwa nadhani baada ya ile helikopta kushusha kombe kiwanjani ilipaswa kuondoka na ule mpira ambao Azizi aliweka kwenye nyavu. What a moment. Wiki iliyopita alitoka kupewa assist ya maana akafunga goli. Leo mwenyewe kwenye kichwa chake, kwenye utosi wake kaweka goli ambalo limelevo ubao wa wafungaji. Kwa hiyo nadhani ile ndio ilikuwa moment kubwa leo kushinda moment nyingine yoyote.
Sawa, Kevo, ushindi mkubwa lakini pia furaha kubwa. Tuambieni wananchi, mmemaliza msimu mkiwa na furaha gani na kipi kiliwafurahisha zaidi msimu mzima?
Pengine ni msimu bora kushinda msimu mwingine. Ni msimu ambao unaweza ukamfanya Aziz Ki akawa mfungaji bora. Ni msimu ambao unaweza ukamfanya Djigui Diarra akawa top clean sheet. Ni msimu ambao kocha wetu Gamondi anaweza akawa kocha bora. Ni msimu ambao mpinzani Madunduka Makolo mtani amepasuka 7-2. What a moment.
Kevo, leo utaondoka?
Mabingwa, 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 mabingwa.
Leo kunarudi kanyumba. Leo unarudi nyumbani kweli ndugu yangu?
Waeleze. I say furaha juu ya furaha juu ya haturudi nyumbani.
Tunarudi leo nyumbani.
Kuna supu Jangwani. Naambiwa tu Azizi alipofunga goli, ng'ombe kule Jangwani wenyewe wamekubali kuchinjwa. Kwa hiyo nadhani hapa tunatoka tunaenda kunywa supu, tunakesha. Hii ni bampa tu bampa mpaka asubuhi. Hatujai kuwa na shughuli ndogo.
Sasa nasikia kwenye kombe lenu kuna nafasi moja imebaki, fainali Zanzibar kule.
Sasa hiyo tulishamwambia Azam akubali kwanza kumaliza nafasi ya pili ili aje kule na gadi achukue za wastani, ila akimaliza watatu akija kule kaisha atapigwa kipigo cha shurbel, kipigo cha shurbel, yani kipigo ambacho unapigwa we mwenyewe una enjoy. Nadhani kuhusu kombe tutalichukua. Je, dozi tutaitoa kubwa au ndogo? Hilo ndio swali ambalo limebaki. Hili ni la kwanza, bado la FA linakuja. I say kumbe kuchukua kombe kwa Mkapa kuna rai. Kuna watu walichukua kombe kwa Mkapa wamefungwa moja na Kagera. Sisi tumechukua kombe, tumeshinda tatu, Azizi kafunga. Nasemaje? Woyo woyo woyo.
Haya bwana, imeisha.
Humu tu, humu tu, humu tu.